Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Exclusive, ni wakati mwingine tena wa kupata exclusive kali. Kama kawaida yetu katika Bongo Exclusive, kila tunavyokuja tunakuja na kitu kipya, tunakuja na msanii mwingine ambaye hujawahi kumuona au ulishawahi kumuona, itategemea. Tunataka kujua anafanya nini, industry inaendaje. Na leo bana niko na mrembo mkali sana. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube channel. Fika kule andika Bongo Exclusive, lakini pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter. Nenda kaandike Bongo Exclusive, utatupata kwa uzuri kabisa. Kashare, ka like, ka comment. Comment yako ni muhimu sana, tunaifanyia kazi kwa ajili ya kuendelea kufanya kitu kizuri. Leo niko na pisi kali ya mjini. Yeah, mimi nimemfahamu kwa jina la Sina Doa. Sina Doa, mambo vipi?
Mzima, uko poa?
Niko poa sana. Michongo anasemaje?
Hivyo tunaendelea na tunaishi humo.
Matisha sana bwana. Sina Doa, kweli huna doa kweli?
Ni mpango mzima. Pisi ni ya kwenda.
Tunataka tujue kidogo kuhusiana na rangi yako na ile ambayo inaendana na jina lako. Au unaongezea kidogo au ndio umezaliwa hivyo?
Sina sugu, sina lolote, yani nipo hivyo.
Unatumia mafuta gani?
Natumia mafuta ya kula.
Umetisha sana. Jina lako halisi ni nani kwa ambaye labda ndo anakuona kwa mara ya kwanza kama msanii?
Jina langu halisi naitwa Hawa Mramba, yani mimi ni mtoto wa Mramba. Yeah.
Okay. Ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Kigoma mjini, Kigoma Mwanga Mlole panaitwa.
Okay.
Mtoto wa Kimasanze mimi.
Mtoto wa Kimasanze.
Mtoto wa Kimasanze.
Okay, so unaendelea Kigoma, mimi nikajua Muha tu, kumbe kuna hadi wa Masanze.
Tupo wote tumekutana humo humo, yani tunajumlisha wote tunakuwa Waha.
Sina Doa bana, the first time nakuona nilikuona kama video queen, video vixen katika nyimbo tofauti tofauti ambazo tumezoea kuziona za wasanii. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, naona umemove kutoka video queen mpaka video vixen. Tuanzie sio kwenye video queen kwanza. Hebu tuambie ulipata, tupe experience yako ya video queen.
Mimi nilianza kwenye tamthilia kidogo kidogo kama Mother House nilikuwepo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikaja kwenye vixen, lakini lengo langu kubwa lilikuwa ni muziki. Unajua kwenye kutafuta connection unapita sehemu nyingi, unapitia vitu vingi, lakini mpaka siku utakapofikia lengo. Ila lengo langu lilikuwa ni muziki. Kwa hiyo nilipofika kwenye muziki nikaona kwamba hapa nimefika kwenye eneo langu la kazi. Ndio maana nimesimama hapo na niko hapo na nitaendelea kuwa hapo na mtazidi kuniona zaidi hapo.
Okay. Wewe unasema umeshafikia lengo, yani lengo lako lilikuwa ni muziki. Lakini tunavyofahamu au tunavyosikia kuhusiana na video queen, ili uweze kufikia lengo lazima utumike sana. Wewe unaizungumziaje?
Hapo kutumika sio kwamba kwenye industry tu ndio kuna kutumika. Changamoto za kutumika zipo hata mtaani tulipo, wafanyakazi wote, yani popote pale ulipo papo, lakini sasa inategemea changamoto zako unasimama nazo vipi na unaishi nazo vipi. Sasa wewe ni mtoto wa kike, kwa sababu mimi nachoamini mtoto wa kike, hamna mtoto wa kike mzuri bila kujitambua. Kujitambua kwake ndo uzuri wake. Sasa ni wewe unataka kufanya kazi au unahitaji kutumika. Ukitaka kutumika utatumika. Ukitaka kutumika utatumika kwa kupenda shortcut, ila kiuasilia zaidi maisha hayana shortcut. Maisha nataka uende nayo kwenye mstari ili ufikie kwenye lengo kwa raha mustarehe. Ila ukitaka upite shortcut ndio hizo utatumika sana, utapandwa sana hizo.
Wewe ushawahi ku experience hii hali ya kutumika? Ushakutana na hiyo challenge?
Hata huko kutongozwa tongozwa na nini, hizo ni changamoto za kawaida, kwa sababu hata mtaani ukipita utatongozwa, utaitwa sister sijui nini hizo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, havinisumbui mara kokote wala havinikatishi tamaa kwa hali yoyote ile, kwa sababu najua ni vitu vya kawaida vipo. Mimi ni mtoto wa kike, mtoto wa kike nimeumbwa ni kwa sababu mtoto wa kike pia asipotongozwa anajiona ana mkosi.
Okay.
Kwa hiyo mimi pia nashukuru Mungu kupitia hilo pia.
Okay. Umetisha sana, lakini si Watanzania wanatamani kujua ni jambo gani katika fighting zako ambazo tunaona umefight sana kutoka Bongo Movie kama ulivyosema, ukaingia kwenye video queen, sasa hivi tunakuona huku katika sanaa ya muziki. Jambo gani ambalo ulikutana nalo likakukatisha tamaa kabisa?
Kiukweli hapo kwenye kukata tamaa ni kipengele kingine. Nime changamoto kwenye hustling zote lazima ziwe na changamoto. Nimepita changamoto nyingi na bado naendelea nazo kwa sababu sijafikia hata robo ya lengo ambalo nalitaka nadhani. Lakini mimi hakuna kukata tamaa. Mimi nachoamini lazima nikaze ili nifike. Siwezi kukata tamaa. Ndio maana wanaofanikiwa ni wachache kwa sababu tunaanza safari ni wengi, ila tunaofikia lengo ni wachache kwa sababu wachache tunaweza kukaza. Mimi sinaga kukata tamaa, huwa hata kama nikidondoka leo nasema no, bado nina nafasi ya kuendelea kwa sababu bado nimeazimwa pumzi.
Na uwezo bado wa kufafanua vitu vingine na nikafanya pia.
Okay.
Yeah.
Idea ya kuja kufanya mziki, yani kusema sasa hivi sasa naingia rasmi kwenye mziki, ulitoa wapi?
Idea ya kufanya mziki kabisa ni pale nilipokutana na Maximizer, akajitolea kunisapoti kwa asilimia zote, japo Max sasa hivi hayupo Tanzania, lakini alijitolea kunisapoti, akanifanyia mziki wangu kwa yeye, kwa moyo wake wote. Kwa hiyo alinikutanisha na watu wengi na mpaka leo nipo najuana na watu wengi, akanikutanisha na Walter na Chambuso. Yaani nao ndo watu wangu wa karibu sasa hivi nadhani. Na watu wengi ambao wapo watu wa karibu yangu. Lakini ndio hao ndo watu ambao nazunguka nao muda mwingi. Kwa hiyo hapo ndo nilipoweka kabisa 100% kwamba sasa hivi nipo kwenye mstari wa kufanya kitu changu ambacho nakihitaji. Ambapo Max aliona nilipoona Max amenishika na mimi nikakubali kushikika, basi nikaendelea kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yako tangu zamani, lakini ulipopata mtu wa kukushika mkono ukaanza kumove. Okay, tukiachana hiyo, naona kuna ngoma umeitoa inayohusiana na Yanga. Umeimbia Yanga. Kwa nini Yanga? Kwa nini hukuchagua timu nyingine?
Yanga kwa sababu Yanga ni Yanga, itabakia kuwa Yanga na itaishi milele kuwa Yanga. Yanga ni wananchi na wananchi ndo sisi. Na wananchi ni nchi na nchi ni kama Tanzania. Tanzania haiwezi kuwa bila wananchi. Kwa hiyo Tanzania yote ni Yanga, wengine tu kujigagawa wanajifafanua basi wanajisumbua.
Okay.
Yeah.
Sasa huoni kama inaweza kukupotezea labda mashabiki wengine wa timu tofauti, labda wewe utapata labda wa Yanga peke yake?
Sasa hapo nikwambie, hapo waniache kidogo kwenye ushabiki wangu wa mpira, nabakia huko kwa sababu Tanzania nipo Yanga, huko pengine nipo Manchester, nitabakia hapo na nitasimama hapo.
We.
Shabiki wangu wa mziki asimame ni shabiki wa SINA DOA, anaangalia mziki wa SINA DOA, afuatilie kazi zangu za SINA DOA hivyo. Na shabiki wa Yanga atasimama kwenye nyimbo yake ya Yanga, akisikia Yanga ndio kiboko yao huko aruke mpaka abiduke. Na shabiki wa mziki wa SINA DOA mwingine hivyo, yani wapambane umo katika kutengana watu wawili tofauti.
Okay. Umetoa nyimbo ya Yanga, mapokezi umeyaonaje?
Ni mazuri, ni mazuri sana, namshukuru Mungu. Siwezi kusema kwamba mapokezi ni mabaya. Yaani wamenibeba kiukweli. Sio kwamba wamenibeba, kazi ni nzuri, wamenipokea, kazi ni nzuri na mashabiki wanaipenda. Na pia kuipenda kwa nyimbo wamenitia moyo siku nyingine niweze kuwaimbia. Sababu ile nyimbo niliimba kwa ridhaa yangu, sikuombwa na mtu. Na nilienda Yanga nikaomba jengo akanipa bila tatizo lolote. Kwa hiyo namshukuru Bumbuli pale, bosi wangu ule mheshimiwa, amenisaidia sana kupata lile eneo.
Okay.
Lakini watu wa Yanga ni wakarimu. Unajua napoongelea wananchi, wananchi kitu cha kwanza ni nafsi. Wananchi tunaropoa, wananchi tuna ubinadamu kuliko chochote.
Okay.
Kwa hiyo wamenibeba.
Hiyo nyimbo alikuandikia mtu au uliandika mwenyewe?
Nisiwe mnafiki, nisiwe muongo, nyimbo nimeandikiwa. Hiyo nyimbo aliniandikia msanii mmoja anaitwa Jordan. Ni mshikaji wangu, ni mwanangu. Nadhani mtamuona hivi soon anakuja na nyimbo zake. Yuko vizuri sana. Aliniandikia Jordan. Mimi huwa naimba tu. Mimi ni msanii ninaimba tu.
Okay.
Ieleweke hapo.
Okay, sawa. Kabla tujizungumzia kazi yetu mpya ya Piskali, nyimbo kali sana, umejiimbia mwenyewe muhusika ambaye ni Piskali. Hebu tuzungumzie katika maisha kidogo. Tunakuona unang'aa sana, unakula bata sana. Apart from muziki, apart from kazi, kuna biashara nyingine labda unafanya?
Jamani, ni hela zangu. Yaani nakula bata, nafanya starehe kwa 200 zangu, kwa 100 yangu. Nje ya muziki mimi ni mchakarikaji sana, nafanya vitu vingi, na saruni, na kefu, nauza chakula.
Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi mimi ni mhangaikaji, ni machinga mzuri sana. Yaani nje ya muziki kuna vitu, kwa sababu muziki pia ili ufikie lengo lazima uwekeze. Muziki sasa hivi ni biashara. Lazima uwekeze ili upate. Kwa hiyo huwezi ukafanya muziki hauna kitu chochote kinachokusaidia. Huwezi ukashoot video kali aliyakuwa huna hela ya kuwekeza kupata video kali. Muziki unataka video kali, unataka audio kali, zote hizo ni hela tunapozungumzia. Muziki unataka promotion, zote hizo ni hela. Kwa lazima nitafute sana hela ili niwekeze kwenye hela niweze kupata hela zaidi.
Okay. Okay, tukizungumzia nyimbo yako mpya ya Pisikali, nyimbo ni kali sana, umejizungumzia mwenyewe muhusika. Ina uhusika wowote na maisha yako?
Nyimbo inahusika na maisha yangu kwa kifupi. Nyimbo ni kali, kitu cha kwanza, nyimbo ni nzuri. Inahusika na mimi kwa sababu mimi kitu cha kwanza ninachopenda katika maisha yangu, nampenda Mungu na wazazi wangu.
Na hela.
Cha pili, kwa kweli cha pili ni hela. Sina cha kupenda huku duniani zaidi ya hela. Ndio maana natafuta hela, mimi niko lazima hata nisilale hata wiki, lakini natafuta hela. Mimi natafuta hela sana.
Okay.
Kuliko
Madanga vipi, hayahusiki?
Madanga inategemea kama yapo yenye riziki, alhamdulillah, hamna mtu asopenda urahisi wa kurahisishiwa. Unaweka urahisi, unapiga kushoto, biashara imeendelea, maisha yanaenda.
Okay. Unataka kutuambia wewe katika mapenzi hupendi kabisa mtu mwenye pesa zake ndo itadetermine thamani ya upendo?
Yangu mapenzi mimi yatanisaidia nini? Mapenzi hayanisaidii kitu chochote. Mimi nje ya kupendana inabidi tuangalie na maisha. Maisha sasa hivi kiuhalisia yanataka hela. Kila kitu kinataka hela. Na mimi mjini sina baba, sina mama, sina nyumba ya urithi mimi, sina chochote mjini hapa. Sawa. Shule sina, yani hapa ninacho nacho mimi hapa ni juhudi zangu tu. Kwa hiyo juhudi zangu ndo maisha yangu. Mimi ninachopenda ni hela, sina bwana, sina mchumba, sina mume, sina rafiki viazi viazi. Yaani rafiki yangu lazima uwe na cha kwako ambacho kina msaada pia kwenye maisha yangu ili uwe rafiki yangu.
Kwa hiyo kama anakuja mtu faza brother fulani hivi aanzie kuanzia dau kiasi gani?
Wakina dadi, nategemea maisha ni maelewano, lakini wakina dadi wanatulea, tunamshukuru Mungu. Ndio hivyo, wakina dadi tunawapenda, wanatulea, wapo na tunaishi nao. Sina, lakini kwa sasa hivi nikimpata akija dadi, jamani, huko ulipo dadi yoyote, mtoto niko tayari kwa kulelewa mimi jamani. Yeah, ndio hivyo, tuishi humo.
Umetisha sana. Mtazamaji wa Bongo Exclusive, mimi huwa kama kawaida yangu sina la ziada. Hapo umesikia machache ambayo yamekuburudisha, lakini pia umepata kumfahamu binti mrembo mrimbwanda anayejiita Sina Doa. Lakini pia usiache kusikiliza ngoma yake mpya kabisa ambayo inaitwa Pisi Kali. Wale mapisi kali wote tunaishi humo. Bana Sina Doa, una lipi la kuambia Watanzania kwa kumalizia?
Tunasema kwanza mipisi kali ukionja ubanduki. Yani ni pisi kali alafu ukionja ubanduki. Sio vitu pisi kali alafu zero. Pisi kali ukionja ubanduki. Na show ni kali, asikudanganye mtu. Angalia ngoma utajua kinachofuata. Yeah, bye.
Tukitaka kukupata tunakupataje?
Wow, ukiingia Instagram andika Sina Doa TZ. Facebook Sina. Mwenye namba yangu atanipata huko. Lakini ishi kwanza na umo YouTube andika Sina Doa TZ. Utaona kazi zangu ziko hapo uzuri, sio kazi yangu ya kwanza. Kama hivyo pale kuna nyimbo ya Yanga, kuna Ugwadu, kuna kazi nyingi. Yeah, subscribe uwe wa kwanza kuangalia kazi yangu.
Bana, mimi sina la ziada. Tukutane tena katika Bongo Exclusive nyingine. Mimi naitwa Precious Maina, the hottest queen in town. Ciao.